Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Huenda hii ikawa ni habari mbaya kwa wale ambao tayari walikuwa wanafurahia kuona finally Paula amefunga ndoa ama amefunga harusi. Yes, ukweli ni kwamba Paula hajaolewa na sio video ya wimbo kama ambavyo wengi mlikuwa mkiamini, bali ni tangazo la GSM. Nafahamu Paula na Kajala wapo kwenye mkataba na GSM, wamekuwa wakilaunch matangazo tofauti tofauti mara kwa mara, lakini pia Ommy Dimpoz mnafahamu na yeye ni GSM moja, tena yeye ni kitengo kabisa, na yeye pia amekuwa akifanya matangazo hapa na pale. Sasa ni kwamba kuna mavazi ambayo wanakwenda kuya introduce kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani GSM, na ni mavazi ya stara kama ambavyo imeonekana Paula kavaa mavazi ya kistara kama hivyo, na wameifanya kama kiki ya harusi, lakini ni kwa ajili tu ya kuwatangazia umma kwamba wanaweza wakapata mavazi ya shughuli mbalimbali za kistara kupitia GSM. Kwa hiyo no ndoa no nini, lakini imetrendi sana na wengi walikuwa wanafurahia kuona hilo lina happen, na tumesanuliwa hili na Ommy Dimpoz ambaye ameshare pia picha hizo akiwa amevalia pia kanzu zao swafi, mashallah, wamependeza, na akasema mambo ya Bona TV. Sasa hapo ndipo watu wengi wakasanuka na kushitukia mchezo, wakaanza kuhoji, je, kuna kitu kinaendelea? Basi ikabidi niingie deep na kutafuta ukweli wa mambo, na ndipo nikazipata za ndani, ikisemekana ni tangazo ambalo Paula, Kajala na baadhi ya watu wameshiriki, na yote ni katika kutangaza mavazi ya stara yatakayokuwa yanapatikana pale GSM. Kwa wale ambao wana shughuli mbalimbali wajiandae kuziweka oda hapo, kwa sababu tayari tangazo litatoka soon na litakuwa delivered kama hivyo. Sasa kwa ndoa Paula bado asubiri sana, na hicho ndicho kilichojili, na ndio maana niwaambie tu hata P-Funk hajajishughulisha kabisa na chochote ambacho kinaendelea. Amekuwa kimya na watu wakawa wanahoji nini exactly kinaendelea, mbona P-Funk hatii neno, mbona P-Funk yuko kimya? Maneno yalikuwa mengi mno kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa ukweli wa mambo ndio huo. Una lipi la kusema kwenye haya? Lifunguke hapo kwa box la maoni, nitapita kulisikia, lakini pia usiache kunipa support kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kupata update, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umenisaidia sana. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie mchana mwema, lakini pia nikuage kwa heri.